Hamtaki. Akileta mazuri tena mbaya. Mnataka waletee nini? Wakenya, si msiwaambie. Ruto ndio huyo ameenda kuwaletea ugonjwa. Sasa hii hamtaki kuongea hiyo. Mko tu kwa Gachagua. Mkienda kulala Gachagua. Mkienda kufanya nini Gachagua. Sasa mtaka Gachagua kwa mdomo. Gachagua ni nini kwa mdomo yenu? Wacheni na Gachagua. Gachagua ndiye amebaki kama baba. Na huyo ndio. Huyo hata amepita mapasta wote. Eh? Si uongo na ni ukweli. Mzae alikuwa anatuambia hii kitu inaenda kufanyika, nitakuja kufanyika. Tena Gachagua ni hivyo hivyo. Kwa nini sasa hamwezi toa Gachagua kwa mdomo?
Excuse kidogo, just one question, kindly.
Bwana Spika, nimesikia member kwenye floor anasema tuachane na Gachagua, ati Gachagua sasa hivi amekuwa kama baba. Sisi kwa wale ambao tulikuwa tunajua baba, tulikuwa tunajua baba kwa vitu ambavyo alileta katika nchi hii. Nataka niulize member, Rigathi Gachagua alikuwa DO. Rigathi Gachagua amekuwa deputy president, a position of power and influence. Kwa hizo miaka 2.5, hatutaji hata vitu tatu Rigathi Gachagua alileta Kenya hii ambaye inaweza fanya tumjue kama kiongozi, kama baba.
Ana.
Order, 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 order.
Ana.
Members. Members, ako na dakika moja, tumpe hiyo dakika moja aongee aende.
Gachagua alikuwa kwa kiti. Matunda angelete, Ruto alimtoa. Sasa angefanya nini ndio alete hiyo matunda? Na saa hizi analeta mazuri, mnaona na macho yenu. Sasa mnataka walete nini ingine? Wewe nyamaza, tulia hapo. Hakuna swali, saa imeisha. Nyamaza. Sasa mimi ya ombi yangu tu ni kusema, mmeuliza nani anataka kukuwa president? Kwani hamuoni Sifuna? Hamuoni Sifuna? Sifuna ameamuka. Kwani mnataka aje? Yaani mnaona vitu na macho bado mnataka tena wawekelee hapa. Wakenya muende pole pole. Wachani kuuliza kitu yenye unaona na macho. Kwani wewe ni kipofu? Tafadhali muangalie kitu, wachani kurudia kitu mnataka kuona. Sifuna hako. Sisi ndio Sifuna.
Asante sana, honorable member. Sisi ni